Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana, kuna mtu aliniambia kwamba mapenzi ni sawa na mtihani, yaani haujalishi una umri gani ama haujalishi ulishawahi kufanya mitihani ya aina ngapi. Unapokuja kwenye swala la pepa ni lazima utasheki, utatamani kujiandaa na confidence pia huwa zinapungua. Sasa mrembo Zari tunatambua kwamba ameshapita kwenye mahusiano mengi eh? Tunajua pia ameshafanikiwa kuweza kupata uchungu wa kujifungua mara kadhaa, lakini tunapokuja kwenye swala la mapenzi, love, it is another level. Zari kila inapoitwa leo, kabla sijakupa hiki ambacho amekifanya leo, ni kwamba amekuwa akitumia nafasi yake kuweza kumpost mpenzi wake mpya ambaye amefanikiwa kuweza kumpata, lakini pia amekuwa akishare na sisi kuhusiana na namna ambavyo maisha yake pamoja na mpenzi wake mpya yanavyoendelea. So ni moja kati ya big time ambayo tumepata nafasi ya kuweza kuiona, na nikasema hatuna budi pia kuendelea kuipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa nikwambie tu ya kwamba Zari ameweza kumposti tena kwa mara nyingine mpenzi wake mpya, na alichokifanya ni kwamba ameweza kumwandikia ujumbe ambao ni mzito. Mara baada ya kuweza kumwandikia huyo ujumbe ambao ni mzito, ikanifanya pia mimi niweze kusogezea ili uweze kutambua ni nini ambacho kimeweza kujitokeza. Alichoweza ukiandika Zari, naomba nikusomee mwanzo hadi mwisho ili na wewe pia uweze kupata nafasi ya kuweza kutambua kwa nini Zari sasa hivi ameamua kupagawa kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ni dakika chache tu ambazo zimepita, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Bye is so, sisomi hii ni kama tusi. Alafu akasema fine. Akaendelea akasema it is a darkness for me, the dark stallion. It is the darkness for me, the dark stallion. Ni jumbe ambao mwana HAS_BILLION nimeupata, nikasema this is the true love. Zari amezama, yani Zari ameingia mzima na uzuri wake wote kwa Dark Stallion. And Dark Stallion pia najua amejua namna ya kumfanya Zari aweze kukaa kwenye mapenzi bila kung'atuka. Nikijaribu kuchukua nafasi ya kumtazama mwanaume wa Zari, mimi kama kidume pia unajua tunafahamiana wanaume wa shoka. Ni mwanaume pia wa shoka naweza nikasema. Lakini pia mwana HAS_BILLION ambao unatazama pia unaweza ukaniambia kwa upande wako wewe unamchukulia vipi. Lakini kwa upande wangu naomba niseme kwamba The Dark Stallion ni mwanaume ambaye kwa namna moja ama nyingine basi hatuna budi pia kuweza kumsifia bwana pale anapostahili kusifiwa. Ni mwanaume ambaye hana shofu za ajabu. Ni mwanaume ambaye pia uvaaji wake ni uvaaji wa kujistiri kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini pia The Dark Stallion ni mwanaume ambaye anapenda sana kuvaa kanzu. Ukiangalia picha zake nyingi ni kanzu. Ukitoka kwenye kanzu basi ni suti, kanzu suti, kanzu suti, kanzu suti, hivyo mpaka Zari amezama mazima. Lakini pia The Dark Stallion ni mwanaume ambaye amejaliwa pia kupenda familia ya Zari. Nimekusogezea video kadhaa ambazo zimepita zikionyesha ni kwa namna gani ambavyo The Dark Stallion anacheza na Tiffah, anacheza na Nillan, anacheza na mtoto mwingine nyuma ya gari. Sijajua kama ni mtoto ambaye anawatunza Tiffah na Nillan ama kama ni mtoto wake, kwa sababu pia The Dark Stallion kwa haraka ni mwanaume ambaye ameshavuka umri wa miaka 20, 20s. Kwa hiyo inawezekana pia ni mtu ambaye ana majukumu, anatambua nini maana ya mahusiano. Lakini pia The Dark Stallion nilichokigundua kutoka kwake, inaonekana kabisa ni mwanaume smart minded person, mtu ambaye inawezekana kabisa mpaka Zari anakolea. Tunajua kwamba anaweza kawa amekolea na mambo mengi mengine hatuwezi kuyataja hadharani, lakini nina uhakika pia huenda amekolea na uwezo na pia akili. Sasa hivi nimeona ameanza kumwendesha kwenye gari, yani anakaa upande wa steering anaendesha gari. Na kama tunakumbuka kwamba Zari kipindi cha nyuma, back in the days, alikuwa ni mrembo ambaye alikuwa mara nyingi anajiselfisha akiwa na drive. Lakini kwa sasa hivi Zari tunamwona mara nyingi Video zake zote anakuwa huru, anajiselfisha huku anaenjoy mahusiano na mpenzi wake, anajiselfisha pia huku akiwa anaendeleza maisha mengine, na maisha yamekuwa yakiendelea kama hivyo. Nadhani kwa wana HAS_BILLION wote ambao walishawahi kupata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya video ambazo zimepita, kwa leo sitoziweka hizi video, lakini what I know ni kwamba ulisha subscribe zamani sana kwenye hii YouTube channel, na kama bado hujafanya hivyo nikupe pole, kwa sababu mambo ndo kwanza yameanza. Yani habari zote zikijitokeza Tanzania, basi utakuwa kwanza kuweza kuzipokea live kupitia hapa HBTV Straight. Nachokimaanisha ni kwamba zote ambazo nishawahi kutumia zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Zari amekuwa akienjoy maisha. Namna ambavyo alikuwa akienjoy ni kwamba yeye alikuwa anawajibika pia kuweza kuendesha gari. Kwa kwenye kila tukio ambalo tumeona video ambazo zilikuwa zinasambaa, Zari alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anaendesha gari, ana share moment ambazo alikuwa anazipitia. Sasa kwa sasa hivi Zari anaonekana mkono mmoja umeshika simu, mwingine unampapasa bae. Mkono mmoja pia labda umeshika kitu kingine, halafu mwingine umemshika mpenzi wake. Most of the time Zari yuko na mpenzi wake most of the time. Wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona, most of the time ni kwamba Zari anaspendi muda wake akiwa pamoja na mpenzi wake. Mimi nimeiona hii nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION pia, na sina budi kumfanya mwana HAS_BILLION pia aweze kujua yale ambayo yanaendelea. Zari kapagawa na penzi la The Dark Stallion, akaandika pia "Bye is so fine", akaweka pia picha ya love kama sehemu ya appreciation, na akaendelea kusema kwamba it is a darkness for me. Then akasema he is my dark stallion, the dark stallion. Thank you. Nadhani pia Zari akiwa anapiga kazi, huyu bae huenda anaenda na mchumchumu kidogo ili kuweka mambo sawa, eh? So that's why pia unaona ama pia huyu bae anamfuata Zari pia kuweza kukutana naye. Wale ambao wanatafutaga na kutazamaga, kuna baadhi ya movie fulani hivi za Kifilipino. Kuna movie moja hivi nimepata nafasi ya kuiangalia, kwa wale ambao wamepata pia nafasi ya kuiangalia wanaweza kawa wanaifahamu. Inaitwa Since When I Found You. Since When I Found You. Movie fulani hivi ambayo inaonyesha namna ambavyo kuna wanawake ambao wamejaliwa kukea sana, lakini pia kuna wanaume ambao pia wamejalia ama wamejaliwa kukea sana. Kwa hiyo inaonekana pia The Dark Stallion ni kama tu mwana HAS_BILLION na wana HAS_BILLION wengine ambao wanacheki movie kama zile kwa ajili ya kuweza kushare pia the good feeling na wale ambao wanakuwa wanawapenda. Zari, Zari babe, she is there. Ameshazama, ameshakorea, hana tena, hachomoki. Anakwambia this love, it is the darkness for her and the Dark Stallion know how to care her. Mwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi nitaendelea kukweka karibia na kila aina ya habari ambayo nitakuwa nimeipata, na ni masaa 24 of course, na siku zote 7 za wiki. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nawapenda sana. I'm out. Mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,